Bana, kwenye behewa la mapenzi la Shilole amekutanisha mastaa kibao pamoja na waandishi wa habari tukielekea Dodoma. Kuna kapo zimejaa. Kwa hiyo ngoja nikuonyeshe kidogo vilivyopo kwenye hili behewa la mapenzi. Gigi Money na bebi wake wako hapa. Mambo Gigi?
Poa.
Zima.
Mzima.
Jamaa inakuaje?
Shwari.
Uko sawa?
Shukuru.
Mmependezana sana jamani.
Nyie inawahusu nini?
Mmependezana sana.
Taarabu, oh, asante.
Okay.
Tembelezane?
Sana.
Ah, wabongo.
Mpaka mmeanza kufanana.
Ah, hapana. Wewe na pink za pink lips.
Wewe hujasikia kwamba watu wanasema mkipendana sana mnaanza kufanana hivi?
Mimi nifanye na huyu. Wewe ukazidi mimi handsome girl. Mimi handsome boy, mimi handsome girl. Mume wangu very handsome, me I'm cute, sawa. Bali sifanani na mume wangu, mashallah, Mwenyezi Mungu ambariki na mume handsome. Kuna muda na dewe la mchezo nikimwangalia huyu baba.
Naipata.
Anatulia kwanza na sahau vikoba kijumbe sitaki. Mashallah, na mume mzuri na ananipenda, ana kipaji, mziki wake una hit, ametulia mashallah. Na wanawake wa mjini wengi wanamsumbua, wanamtumia vibikini vichwa, lakini mume wangu wala ana
Tulia maskini ya Mungu.
ametulia sana.
Hivi uogopi wala uhofii kumsifia mpenzi wako hivyo, labda wengine kumuiba kama unampa sana sifa nyingi hivi?
Siogopi kwa sababu anastahili sifa zake. Hizi sifa zote ninazompa mimi ni Mwenyezi Mungu kafanya nimeziona. Kwa kuficha kitu ambacho mtu kampa Mungu mtu ni vibaya pia. Kwa kama hata kama nisiposema mimi atakuja kusema mwingine. Kwa ni wanaona wewe ni mwanaume huwezi kumsifia mwanaume mwenzio, lakini mimi ni mwanamke. Mpenzi wangu nisipomwambia mimi atakuja wa nje atamwambia tu siku moja, mimi ndo Tariki wewe, nikikuangalia nyenye unaibiwa bwana. Ukikaibiwa bwana, kumbe kuna vitu umfanyie mtoto wa kiume pia anapenda kusifiwa. Watoto wa kiume pia wanapenda kuspoiliwa.
Ndio.
Watoto wa kiume pia wanapenda kununuliwa zawadi, gift and kupewa attention. Kwa mimi naona kiukweli mume wangu we awe kiboko baba namba.
Bana, Gigi anajimaliza tayari.
Bwana, mimi nampenda sana.
Valentine hii ina tofauti gani na Valentine zako ambazo zimepita labda?
Hii ndio ya kwanza kufanya kitu kama hiki na kumfanyia kitu ambacho mtakiona kwenye mitandao. Kwa hiyo ipo ndefu sana.
Eti iko in love.
Gigi, labda watu wamekuzoea ukiwa kwenye mahusiano tofauti tofauti. Hapa ndo unaiona Shilole pia amekuuliza hivyo.
Shaolewa. Ndio maana kuna mtu alikuwa anapiga vigelegele nikamkataza. Sio kila kitu kinafaa binadamu, sio kila kitu kizuri kinabidi kianikwe. Binadamu anaharibu vitu vizuri. Hata pipi ukiacha wazi wataipata sisimizi siafu. Ila ukiifunga inakuwa iko dukani itakata mwaka kama haijanunuliwa. Kwa vitu vizuri vinafichwa siku hizi.
Wewe umeshaolewa.
Ndoa ipo kabla ya Ramadhani au ndani ya Ramadhani, wewe jua tu mimi ni mke wa mtu.
Ramadhani kesho kutwa tu lakini.
Ndio nataka hiyo sherehe ili nyinyi muamini, si mmeshazoea sherehe, ila mimi nishaolewa ni mke wa mtu.
Mashaallah.
Mashallah, ananibadilisha hadi dini.
Wewe.
Nimeslim kabisa.
Jina la Kiislamu nani?
Rawya
Rawya. Amekuchagulia shemeji au ni mwenyewe
nimelipenda.
umelipenda?
Yeah.
Basi mimi nataka.
Kwa mimi nilijipa twaiba. Twaiba twaiba. Mwanangu kama twaiba nikiangalia naona kama sio, yani sio matwaiba wote, matwaiba matajiri. Tajiri ni mmoja tu akawana wenge. Na mimi najiona kama nina wenge. Kwa nikaona matwaiba wasiniponze nikashindwa kudumu kwenye ndoa. Nikaona ngoja nijiite huyo Rahuya. Akinikuta haya.
Basi kila la heri katika ndoa yenu bwana Gigi na Tai.
Nina ndio hivyo, ila watu waamini nimebadilika. Ila baba usinivuruge.
Simvuruge bwana.
Siwezi bwana.
Nikitulia hivi nikivuruga na vurugwa kweli wewe.
Mimi pia napenda tulie ndio maana.
Sawa sawa.
Nimeacha hadi pombe, hao nakunywa pombe mimi yangu hii.
Hiyo juisi jamani. Asante Gigi.
Haya poa.
Bana, tuko na mwigizaji Mutra kwenye behewa la mapenzi kuelekea Dodoma ambalo Shilole ametualika na mastaa kibao wa Bongo Movie, Bongo Flava wako. Mutra yuko hapa. Vipi mzee?
Safi sana kaka.
Uko sawa?
Mungu ni mwema.
Bana, Valentine Day kwa kwanza imekuja vipi Mutra?
Mimi always Valentine inanijia vizuri kwa sababu pia inakuwa ni siku ya birthday yangu.
Okay.
So
Okay, ikifika tarehe 14 siku ya Valentine, siku ya birthday yako.
siku ya birthday yangu, yes. Yes.
Kitu gani cha tofauti ambacho umekiona zaidi kwenye Valentine hii na siku ya kuzaliwa na ambazo zimepita?
Tofauti kwanza ni leo nasafiri kwa mbali na nyumbani, mbali na familia hicho. Lakini pia na enjoy kwa sababu familia nilikuwa nayo hapa ni inanifanya niwe comfortable zaidi.
Ndio.
Mamangu yuko nyuma hapo Lamata, kanipa zawadi, nimeenjoy sana.
Yes. Umeenjoy.
Sana.
Sawa. Msanii Future kwenye ngoma yake ya High Collection mwaka 2017 alisema kwake Valentine Day ni siku ngumu kwa sababu ana wanawake wengi sana kuwaridhisha. Kwako iko vipi?
Tofauti sana na yeye. Mimi mmoja tu ndugu yangu.
Mmoja.
Kwa sina kazi ngumu sana.
Umeshamposti tayari?
Yeye ndo anatakiwa ni post, si birthday yangu.
Kwa nini?
Kila kitu siwezi kufanya mimi, vingine afanye, atanipost.
Una uhakika?
Ameshanipost by the way. Yeah.
Na unafuatilia kwa mfano akiposti hamute mute watu hawana posti kama ilivyo.
Sasa hiyo sitaki kuchunguza. Unajua mambo yanakuwa mengi sana. Umepostiwa kinyamwezi unaishi hivyo.
Unaishi.
Yes.
Kuna ile ambayo inazungumzwa sana kabla ya kufika siku ya leo, uliona challenge za mitandaoni zina trend bana kuhusiana na zawadi mitandaoni. Mpenzi, unahisi naye ambaye anastahili kutoa zawadi kwa mwenzake siku ya Valentine Day?
Wanaume, sisi wanaume ndio tunafaa zaidi kuwapa zawadi ya wanawake. Japo mwanamke akikupa nayo pia una appreciate, kwa sababu sisi hatuchukulii kama ni kitu kubwa sana kama wao. So usipowapa kiukweli inawaumiza. So sisi wanaume tunatakiwa tuwape zawadi wanawake kwa maana hiyo, lakini so, sisi zawadi kwetu sio kitu kikubwa sana kama wao wanavyokichukulia. Yes.
Nipe kuhusiana na future yako, kuhusiana na masuala ya ndoa, labda mtu ashai kufikiria kuhusiana na hilo, na unataka ndoa yako iwe vipi, mwanamke wa aina gani labda?
Mimi nipo kwenye ndoa kaka, na miaka 7 na mke na watoto wawili. Yes. Yes.
Hongera sana.
Asante sana.
Miaka 7 si mchezo.
Mungu ni mwema kaka.
Umewezaje kutenganisha lifestyle ya kiustar na kwenye maisha yako ya ndoa?
Sababu unamjua Mutra afu unamjua Enzo. So Enzo ni character, Mutra ni personality yangu ya ukweli. So na ikitoka nje ya set, na hata director wetu anaturekebisha sana kwa sababu hutakiwi kuishi kwenye character yako hadi maisha yako ya kawaida, inaharibu sana. Yes.
Ile ambayo inasema star akichanganya maisha yake ya kazi na ndoa inaweza kumharibia career. Kwako ushakutana na changamoto ya aina hiyo kwa namna moja au nyingine labda?
Most of the time tunakutana nayo. Mara nyingi zinataka kuharibika, mnapambana, zinarudi hivyo hivyo, tunaenda tunaishi hivyo.
Ni changamoto ipi kubwa zaidi ambayo unakutana nayo katika hilo?
Unajua haizoeleki mtu kuona kama ana labda ana mahusiano na mtu mwingine. So anapoona kila siku huwa fulani stories zinaletwa na nini, inaumiza, inakatisha tamaa. Lakini anaelewa.
Sawa, nimefurahi mwanangu kusikia hilo kutoka kwako.
Nashukuru sana.
Haina noma mimi.